Ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya bilioni 7. Lakini moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia, lipo kusudi ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yake. Na ndiyo maana hata utakapoulizwa unadhani ni kwa nini unaishi katika uso wa dunia, jawabu lake ni kuwa unaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuleta ili uje kutimiza kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Na moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kusudi ambalo mwanadamu mmoja amewekewa ndani yake linatofautiana na kusudi ambalo mwanadamu mwingine amewekewa ndani yake. Hata wewe lipo kusudi ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako, na kusudi ambalo lipo ndani yako linatofautiana na makusudi ambayo yapo ndani ya binadamu wengine, kwa sababu binadamu huzaliwa wakiwa na makusudi tofauti tofauti ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani yao. Katika video hii nitakwenda kuwazungumzia wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta katika uso wa dunia ili wakawe wakombozi katika familia ambazo wametokea. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, zipo familia mbalimbali ambazo zipo katika vifungo mbalimbali. Kuna familia zinaishi katika vifungo vya umaskini, kuna familia zinaishi katika vifungo vya ujinga, kuna familia zinaishi katika vifungo vya magonjwa. Zipo aina mbalimbali za vifungo ambavyo vinazikabili familia mbalimbali ambazo zimezaliwa na kuishi katika uso wa dunia. Je, utajuaje kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa ili wakawe wakombozi katika familia zao? Ni kupitia ishara mbalimbali. Katika video hii nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi ujue wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta katika uso wa dunia ili wakawe wakombozi katika familia zao. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Na kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wewe ni moja kati ya binadamu waliokuja duniani kwa ajili ya kuleta ukombozi katika familia walizotokea. Namba 1, wewe ni mwanadamu mwenye maono ambayo yanatofautiana na watu wa familia ambayo umetokea. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, maono hutofautiana kwa mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Mara nyingi maono ya wanadamu hujengwa kutokana na mfumo wa maisha ambayo mwanadamu amepitia, yani mambo ambayo amezoea kuyaona, mambo ambayo amezoea kuyasikia na yale ambayo anayaishi katika maisha yake ya kila siku, ndiyo hayo ambayo humjengea maono mwanadamu. Inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa katika familia ya kimaskini. Hata unapojaribu kuulizia maisha ya babu yako mzaa baba, unaambiwa hata yeye alikuwa masikini kama baba yako. Na unapojaribu kurudi nyuma zaidi ukafuatilia maisha ya baba yake na babu yako, unaambiwa hata yeye alikuwa masikini hivyo hivyo. Mfumo wa maisha na hali ya umasikini ambayo imekuwa ikirithiwa kutoka katika vizazi mbalimbali vya familia yenu imejenga maono kuwa ninyi ni wanadamu ambao mmezaliwa mje kuishi maisha ya kimaskini katika uso wa dunia. Unapowatazama kaka zako, dada zako na hata wazazi wako, wana mtazamo wa kuwa hata wao pia lazima watakuwa maskini kwa sababu ni haki yao, kwani ni maisha ambayo wameyazoea. Lakini cha kushangaza, pamoja na kuwa wewe ni moja kati ya binadamu ambao wamezaliwa katika mazingira hayo, unajikuta unakuwa na mtazamo ambao unatofautiana na ndugu zako wengine. Wewe unaanza kujiona kama mtu ambaye atakuja kufanikiwa, wala hakuna yeyote ambaye anakuambia kuwa utafanikiwa, lakini ndani yako Unakuwa unapata maono kuwa lazima siku moja utakuja kubadili hatima ya familia yenu. Unapojaribu kuwashirikisha ndugu zako, rafiki zako wanakucheka na kukuona kama mtu uliyechanganyikiwa kwa sababu kitu ambacho unakiwaza wewe hakiwezekani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ikiwa wewe ni moja kati ya wanadamu ambao ndani yao wameanza kupata maono ya ukombozi wa familia zao, ni ishara ya wazi kuwa ni sauti ya Mungu inazungumza ndani yako kuwa wewe ndiye utakayekuja kubadilisha hatima katika familia yako. Wewe ni mkombozi wa familia yako. Endelea kujituma, wala maneno ya ndugu zako yasikukatishe tamaa. Siku moja utakuja kubadili hatima ya maisha ya familia yako. Namba 2, wewe ni mwanadamu ambaye ndani yako unahisi una jukumu la kuibeba familia ambayo umetokea. Ishara ya kulihisi jukumu kama mkombozi wa familia huanza kujidhihirisha ndani ya moyo wa mwanadamu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuja kuleta ukombozi katika familia ambayo ametokea. Inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa katika familia ya kimaskini sana. Katika familia yenu wapo watu wengine wenye umri mkubwa kuliko wewe, namaanisha una kaka zako na una dada zako. Pamoja na kuwa wao ndio walipaswa kuwa na jukumu la kuangalia namna gani ya kuleta mabadiliko katika familia yenu, kwani katika tamaduni nyingi mtu anapozaliwa akiwa wa kwanza katika familia, vitu vingi vya familia hiyo huwa ni jukumu lake, lakini msukumo wa ndani wa kuleta mabadiliko katika familia yenu hawana, na msukumo huo unao wewe. Moja kati ya vitu ambavyo unakuwa unavihisi ndani yako, unahisi kabisa wewe ni moja kati ya binadamu ambao wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili wakalete ukombozi wa kiuchumi katika familia zao. Unahisi kabisa kama ukiwa mvivu basi unaiangusha familia yako. Unahisi kabisa kila ambacho unakifanya katika maisha yako ni kwa mustakabali wa familia ambayo umetokea. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, ikiwa wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanapata hisia hizo ndani yao, ujue wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wamezaliwa kwa ajili ya kuja kuleta ukombozi wa kweli katika familia ambazo wametokea. Namba 3, familia ambayo umetokea inakupa nafasi ya upekee ambayo ni tofauti kabisa na ndugu zako wengine ambao umezaliwa nao. Pamoja na kuwa wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao wamezaliwa wakiwa na ndugu wengine, yani una kaka zako wengi na una dada zako wengi, lakini vitu mbalimbali ambavyo vinahitaji maamuzi ya muhimu katika familia yenu lazima wewe uwepo. Inawezekana umri wako ni mdogo kuliko watu wengine, na inawezekana hata uchumi wako bado haujawa mkubwa kama kwa ndugu zako wengine, lakini cha kushangaza, kila uamuzi muhimu ambao unatakiwa kufanywa na familia yako lazima uwepo, ndipo uamuzi huo ufanywe. Hata misaada mbalimbali ambayo watu wa familia yako wanahitaji, macho yao huwa yanakutazama wewe, hali ya kuwa wapo kaka zako wenye uchumi mkubwa kuliko wewe, lakini wazazi wako wanapohitaji msaada, mtu wa kwanza kukuwaza kwenye ufahamu wao ni wewe. Lakini hata yanapotokea mambo mabaya katika familia yenu, mtu wa kwanza kukulaumu unakuwa ni wewe, hali ya kuwa wapo ndugu zako wengine ambao walipaswa kuwajibika katika mambo mabaya yaliyotokea kwenye familia yenu. Ni kwa sababu watu ambao si wewe wanaweza kuiona hatima kubwa ambayo ipo ndani yako, na ndiyo maana kuna wakati unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini ndugu zako wengine wamekuweka kama kitovu cha msaada kiasi kwamba wakati mwingine unahisi kama ndugu zako wamekuwa mzigo kwenye maisha yako. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, wakati mwingine watu wa nje wanaweza kukiona kitu ambacho kipo ndani yako hata kama wewe haukioni. Utakapoona ishara kama hiyo, wala usiumize kichwa, ujue inawezekana kabisa wewe ni moja kati ya wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewaleta kwenye familia hiyo ili wakalete ukombozi wa kweli katika familia hiyo. Namba 4, Wewe ni mwanadamu ambaye mara nyingi unaingia kwenye migogoro ya mara kwa mara na watu wa familia yako kwa sababu ya kuwa na mawazo ambayo yanatofautiana na mawazo yao. Ukijaribu kufanya tafiti katika familia za watu mbalimbali ambao wana maisha duni, utakuja kugundua mitazamo pamoja na mawazo yao pia ni ya kimaskini. Hawaamini kama nao wanaweza kufanikiwa kama binadamu wengine. Anapozaliwa mwanadamu mwenye mawazo ya kitajiri, maono ya mafanikio huonekana tofauti, na hali hiyo hupelekea hata anapotoa mawazo yake katika vikao na majadiliano mbalimbali ya kifamilia, familia nzima humpinga, kwani anakuwa amekuja na kitu kipya ambacho hawajawahi kukisikia wala hawaamini kama kinaweza kutokea. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, babu yako alikuwa masikini, baba yake na babu yako alikuwa masikini, baba yako pia ni masikini, na ndugu zako wengine pia ni masikini. Yani ni kama wamekuwa vipofu ambao hawaoni njia ambayo inaweza kuwapeleka kwenye mafanikio. Lakini wewe pekee umebahatika kuwa na macho ya kuona njia ambayo inaweza kuwapeleka kwenye mafanikio, kwa sababu watu wa familia yako hawajazoea kusikia maneno ambayo unayazungumza mbele yao. Basi unapotoa mawazo kuwa inawezekana kabisa ukaleta mabadiliko ya kweli katika familia yenu, unaonekana ni mtu wa ajabu, na mara nyingi wanaweza hata wakakutenga, kwa sababu hata mfumo wa maisha ambayo unayaishi unakuwa ni mfumo unaotofautiana na mfumo wa maisha ambayo ndugu zako wamezoea kuishi katika safari ya maisha yao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, pamoja na kuwa utapitia changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine unaweza ukahisi kukata tamaa, lakini hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kosa kubwa ambalo litakwenda kuificha hatima ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yako. Ukiona hivyo, basi ikawe chachu ya kuwaonesha kuwa wanayokuwazia si sahihi, bali kile ambacho kipo ndani yako ndio sahihi, kwani utakuja kuwa nuru katika familia yako. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye mfumo wako wa maisha unatofautiana kabisa na ndugu zako wengine uliozaliwa nao tumbo moja. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, ndugu zako wengine walikuwa na mfumo ambao unafanana, na mara nyingi huenda ulikuwa ni mfumo ambao ndio uliowapeleka katika wimbi la umaskini. Lakini wewe ulipozaliwa, Mwenyezi Mungu alikupa macho ya kuona ni njia gani ya maisha ambayo unatakiwa kuifuata, na mara nyingi unajikuta unakuwa ni mwanadamu ambaye unafanya mambo ambayo ndugu zako wengine hawajawahi kuyafanya. Unaamini katika vitu ambavyo ndugu zako wengine hawajawahi kuamini, na kupitia mambo ambayo unayafanya yanayokutofautisha kabisa na mambo ambayo wanayafanya ndugu zako wengine, unajikuta njia ya mafanikio inaanza kufunguka katika maisha yako, na mwisho wa siku mafanikio yako yanakuja kuleta ukombozi katika familia ambayo umetokea. Kama wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao wamekuwa wakiona ishara hizo katika maisha yao, pigia mstari kuwa wewe ni moja kati ya binadamu ambao wamekuja katika uso wa dunia kwa ajili ya kuja kukomboa familia zao. Mpaka hapo sina la ziada zaidi ya kusema bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.